Baada ya kusubiri kwa muda mrefu sana album ya Visit Bongo kutokea kwa CEO wa Konde Gang Worldwide, hapa namzungumzia Harmonize. Siku ya leo albamu hiyo imedropiwa ikiwa na jumla vigongo 14, na kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanasubiri kwa muda mrefu ni kuisikiliza album hiyo, na siku ya leo albamu hiyo imedropiwa ikiwa na vigongo 14 na ikiwa ni albamu ya 4 kutoka kwa msanii Harmonize, album kama Afro East, Made for Us, High School, na hii ikiwa ni album ya 4 ambayo inafahamika kama Visit Bongo. Ni moja kati ya albamu ambao watu wengi walikuwa wanasubiri kwa muda mrefu sana, kwa sababu walitaka kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na albamu hiyo. Ikumbuke kwamba before album haijatoka kuna baadhi ya stories zilikuwa zina trend sana kuhusiana na collaboration mbalimbali ambazo pengine zinaweza kuwepo ndani ya albamu hiyo, lakini bad story, baadhi ya collaboration ambao watu wengi walikuwa wanasubiri sana hazijakuwepo ndani hiyo, kama collaboration ile baina yake na rapper kutoka kule nchini Marekani Bobby Shmurda. Ni moja kati ya collab watu wengi walikuwa wanahisi pengine wataikuta ndani ya album ya Visit Bongo, lakini kwa bahati mbaya sana collab hiyo haijakuwepo. Na pia ikumbuke Harmonize alishasema ana collaboration na Nicki Minaj. Pengine watu walitamani sana kumuona Nicki Minaj ndani ya album hiyo, lakini bad story hayupo ndani ya album hiyo. Na katika album ya Visit Bongo collaboration ni moja tu ambayo ni katika nyimbo ya Single Again Remix ambao ameifanya na Nkosazana Daughter kutoka kule South Africa. Sasa watu wamekuwa na maneno mengi sana cause walikuwa wanatamani albamu hiyo kuwa na collaboration mbalimbali za wasanii mbalimbali, lakini Harmonize bana ameamua kuwashtua na wewe, hii album ni album yangu mwenyewe, kwa hiyo album haina collab nyingi sana. Album ina collaboration moja tu na Nkosazana kutokea kule South Africa. Ni kitu ambacho watu wengi pengine walikuwa hawajakitarajia kwa zile picha picha na baadhi ya videos kumuonyesha Harmonize akiwa na wasanii wengine, pengine walitamani kuona album hiyo ikiwa na collaboration nyingi sana, lakini bado story album haina collaboration nyingi sana. Na kitu ambacho watu wengi wanalalamika sana kuhusiana na album, wanasema baadhi ya ngoma ambazo zipo ndani ya album ni nyingi sana ambazo zishatoka. Walikuwa watamani kusikia nyimbo nyingi mpya, lakini kwa bahati mbaya sana ndani ya album kuna baadhi ya ngoma zilikuwa zishatoka, ngoma kama Personal Trainer, ngoma kama Sijalewa, ngoma kama Single Again, ngoma kama Ria X. Kwa hiyo watu wamekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na mchongo wa album ya Harmonize, lakini all in all ni moja kati ya album kali sana kuwahi kutokea. Kama hujaisikiliza na kuomba upate time kwenda kusikiliza albamu hiyo, kisha uje kudrop comment yako kuhusiana na album ya Visit Bongo kutoka mtu mzima Harmonize. Unaichukuliaje? Ni album ya namna gani? Ni kali kuliko zile zilizopita kama Made for Us, High School, Afro East, ama ni album ambayo unaona ni ya kawaida sana? Drop comment yako, then sisi baadaye tutapitana na Kudro Kaiza na ni TZ Trends. Until next time, bye bye.